Msikilizaji wa Redio Vatikani, mtoto Yesu ndiye kiini cha sherehe za Noeli, asaidie mchakato wa kukuza na kudumisha udugu wa kibinadamu, ushirikiano, mafungamano na mshikamano katika familia na jumuiya mbalimbali za waamini. Amani na matumaini ni fadhila zinazoibuliwa katika sherehe za Noeli. Fadhila ya matumaini inajibu tamaa ya heri iliyowekwa na Mwenyezi Mungu katika moyo wa kila mwanadamu. Yachota matumaini yanayovuvia matendo ya watu, huyatakasa ili kuyapanga kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Nyakati za upweke, matumaini hufungua moyo katika kungoja heri ya milele. Akielekezwa na matumaini, anakingwa na ubinafsi na uchoyo, na hivyo kuongozwa kwenye furaha itokanayo na mapendo. Matumaini ya Kikristo yanakita mizizi yake katika Heri za Mlimani ambazo kimsingi ni muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu kwa wafuasi wake. Matumaini ni nanga ya roho, hakika na thabiti, ni silaha inayowalinda waamini katika mapambano ya wokovu. Matumaini ni fadhila ya Kikristo inayojikita katika unyenyekevu na nguvu ya kuweza kusonga mbele katika safari ya maisha licha ya vikwazo na magumu yaliyopo. Matumaini kwa Mwenyezi Mungu kamwe hayawezi kumdanganya mwamini, kwani Mwenyezi Mungu daima ni mwaminifu katika kutekeleza ahadi zake. Mwenyezi Mungu ni chemchemi ya furaha na amani mioyoni mwa waja wake. Viongozi wakuu wa makanisa ya Uingereza na Wales katika ujumbe wao wa Noeli kwa mwaka 2022 wanasema Kristo Yesu alizaliwa katika mazingira magumu, tete na hatarishi kiasi hata cha kuweza kuwakatisha tamaa Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, mtu wa haki, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Hofu na mashaka vikatoweka, furaha, amani na matumaini vikarejea tena. Watu wengi bado wameathirika na ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, vita kinzani na mipasuko ya kijamii sehemu mbalimbali za dunia, umaskini, njaa na magonjwa ya mlipuko bado yanaendelea kuwa ni tishio kwa usalama, maisha, ustawi na maendeleo ya watu wa Mungu, kiasi kwamba hali ya maisha ya watu inaendelea kuwa duni, lakini gharama ya maisha inaendelea kupanda kwa kasi zaidi. Uingereza na Wales bado wanaendelea kumwombolezea Malkia Elizabeth wa Pili aliyefariki dunia hivi karibuni. Pamoja na hali tete na ugumu wa maisha, lakini bado watu wanaendelea kuonja cheche za imani, matumaini na mapendo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka na maisha ya Malkia Elizabeth wa Pili. Upendo na ukarimu kwa wakimbizi na wahamiaji wanaotafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi, kielelezo kwamba Uingereza na Wales zinataka kuwa ni madhabahu na nchi ya amani, utu na heshima ya binadamu, na kamwe Noeli isifunikwe na malimwengu, na hivyo kuigeuza sherehe hii kuwa na mwelekeo zaidi wa kibiashara na hivyo kupoteza maana yake halisi. Viongozi wakuu wa makanisa ya Uingereza na Wales katika ujumbe wao wa Noeli kwa mwaka 2022 wanahitimisha kwa mwaliko kwa waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya kipindi cha Noeli na hivyo kujitahidi kutoa kipaumbele cha kwanza kwa Kristo Yesu ili hatimaye kujenga jumuiya ya waamini inayosimikwa katika maisha yake katika imani, matumaini na mapendo kwa Mungu na jirani. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Noeli kwa mwaka 2022 kutoka kwa viongozi wakuu wa makanisa ya Uingereza na Wales ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.